Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Bila ya shaka amekuja mtume anayetokana na ninyi. Mwenyezi Mungu anawaambia, anatuambia azizun alayhi, huyo mtume sallallahu alaihi wasallam yanamhuzunisha, yanampa tabu yale mambo ambayo yanatusibu sisi, ubovu wa maadili yetu, umasikini wetu, sijui kitu chetu hiki cha namna gani, namna zote. Ndugu zangu, napotaja umaskini, Mtume alitufundisha kuondokana na umaskini. Kumbukeni kile kisa cha mtu aliyekuja kuomba msikitini. Mtume anamuuliza, nyumbani umeacha nini? Anasema sijaacha kitu. Anasema hapana, kuna kitu umeacha wewe. Asema nina jamvi na kikombe, kalete hapa. Kimoja akakinadi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokinadi akachukua ile thamani nusu, akamwambia nenda kanunue shoka kakate kuni, nusu peleka nyumbani kwa ajili ya matumizi. Ukishakata kuni lete uuze mjini, ukishauza niletee mimi nikupangie utafanya nini. Viongozi wa dini nafasi yao ni hiyo katika kumwiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusicho